Na Mungu awatendee. Baba, na ni katika jina la Yesu mara tena nimeshuka nikihitaji Baba neema yako Mungu Baba ya neno lako, mfalme amani, nitumie tu kama chombo chako, nitakushukuru, nitasema wastahili. Watoto wako wakifundishwa wakisikie, wakionywa wakaonyeka, sifa sifa zikurudie, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba na kuamini, amen. Nimesema Matthew 28 1 to 4. Nayo thabatũ yathira, gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia-rĩ, Mariamu Magidali na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. Hata wakati siku ya ibada iliisha, hiyo kama leo, siku ya kesho asubuhi, Mariamu Magidali na Mariamu huyo mwingine wakaenda kwa kaburi kuangalia Yesu. Asifiwe Bwana. Wakienda kuangalia, walikuwa nafikiria mahali tulimwacha tutamwacha pale. Watoto wa Mungu, kuna watu wanafikiria mahali ulisikwa uko mahala pale. Kuna wenye walikuendea na wakakusika kaburi ya kusahaulika na akasema hautaendelea, lakini nataka nikwambie, Yesu akifufuka maneno yako itafufuka. Yenye amesema hautaendelea, katika jina la Yesu utaendelea. Wale waliamka asubuhi na mapema wakaangalia mwili wa Yesu Kristo na wakaitana wote wawili, hakuna mwenye alienda peke yake. Number 2. Na atiriri, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩgũkorwo mũraika wa Mwathani nĩaikũrũkĩte aumĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria, akĩrĩikarĩra. Na kukakuwa na mtetemeko wa ardhi, kwa sababu malaika wa Mungu alikuwa ametoka mbinguni na akatoa ile mawe, na kwa kukasirika akaikalia. Mtoto wa Mungu, hapa umesikwa. Yesu akifufuka, malaika akuja kuondoa mahala pale. Wanayekudharau wapata malaika amekalia ile mawe walikuwekelea, washindwe maneno ya kusema. Hata wakati waliamka asubuhi wakasikia mtetemeko wa ardhi, lakini wakati mtetemeko ilikuwa, wakapata malaika amekalia mawe. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ameteremsha mawe na akaikalia. Mimi nilikuwa nafikiria malaika alikuwa amepumzika. Na mimi nakwambia mahali wamekusika, Jehova atume malaika aondoe ile mawe walikuwekelea na aikalie, waone kweli Mungu ako na uwezo na ako na nguvu. Namba 3, na mũhianĩre wa mũraika wahanaga ta rũheni, onacio nguo ciake cikerũha ta ira. Wakati wowote mtoto wa Mungu unaona umeme mbinguni, huyo ni malaika. Wakati kunaanzia kunyesha, lazima uone umeme. Ukiwa mtoto ulikuwa unasema ni malaika anapigania simu, lakini mfano wa malaika ulikuwa kama umeme. Nani anaweza angalia umeme? Hata umeme ikizunguka mahali huko, mtu ni kutoka anatorokaga. Na ule malaika alikuwa anafanana kama umeme, kwa hivyo alikuwa hatari kwa usalama. Hakuna angezuia yeye mwenyewe kuondoa ile mawe, akuja kwa njia zako kama umeme, mahali ulisikwa, aondoe hiyo mawe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ati ule malaika wa Mungu alikuwa amekaa kama umeme. So hata wakati waliangalia akaona ni umeme iko pale na imekalia mawe, akashinda, huyu ni mtu amekaa kama moto. Atumane na hiyo nguvu yake, mahali umesikwa kutoka kesho, Yesu akifufuka mambo yako atafufuka. Namba 4, nao akiaria na mũhianĩre wake wahanaga ta rũheni, na nguo ciake cikerũha ta ira. Nao akĩaria nake akĩaria makĩinamĩra nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, magĩtuĩka ta andũ akuũ. Wakati huyo malaika alianzia kuongea na akina Magdalene, wakastuka sana.
Na akakaa kama watu wamekufa. Ukipata mtu amekaa kama umeme ama ukapata mtu amekaa red, kila mahali amekaa kama moto na anakuongelesha, unaweza kuwa uhai tena. Asifiwe Bwana. Pia wao wakastuka na akakaa kama watu wamekufa. Haleluya. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, kuna mambo Mungu atafanya kwa maisha yako, watu wastuke karibu wakufe. Asifiwe Bwana. Pia ule malaika wakastuka kwa kumuona, wakakaa kama watu wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, hakunaga mtu ama mwanadamu ama kitu yote upage kitu nyeupe. Ukipata kitu yote imekaa legi kama hii, lazima ustuke. Atipatana na mtu usiku anawaka moto, hawezi karibia, hujui ni nani. Wakakaa kama watu wamekufa. Nataka kwenda haraka sana, kuna mahali nataka nifike. No mũraika agĩcokia akĩra atumia acio atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ nĩ Jesũ mũracaria, ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ule malaika alikuwa amekaa kama umeme, akawaambia, na msiogope, najua mnatafuta Yesu mwenye aliwekwa kwa msalaba. Nami nakwambia kuna watu watakutafuta mahali ulizikwa na hutakuwa mahala pale. Kuna watu watakutafuta mahali walikuweka, hautakuwa mahala pale. Maneno yako yatakuwa yamefufuka na wewe mwenyewe utakuwa umefufuliwa na mambo yako ikuwe sawa. Mahali walikuacha, mahali walikupiga wakakuweka, mahali walikuombea wakakuweka, Jehova atakutoa mahala pale. Watakutafuta na utakuwa mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Pengine ni hii mwaka tu umekuwa na kuzunguka sana. Next year mahali walikuacha Githurai, wasikianga unakaanga Lavington. Next year mahali walikuacha hapa Kasarani, wasikia na sasa unakaanga Ridgeways. With God all things are possible. Ati wale malaika akamwambia, nani mnatafuta hapa? Ni Yesu. Hayuko hapa, ametoka. Asifiwe Bwana. Hivyo hivyo tu ndio maadui yako atakuangalia hiyo Githurai wa kukosa mahala pale. Hivyo hivyo tu ndio maadui yako atakuangalia Kayole wa kukosa mahala pale. Wasikianga wewe uko Kitisuru, uko Ridgeways, uko Lavington, with God all things are possible. Ili pia wao wastuke na wakae kama watu wamekufa, kushindwa kwani Mungu alipita njia gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na mtu hata mmoja wa Lavington. Kitisuru. Kai. Mwathani. Muthaiga. He Yesu. Kwani mnakaanga wapi? Go by Estate. Si ya dhamana, kwani mnakaanga wapi? Kiang'ombe. Mwathani. Kwani hao watu wametoka wapi? Hao watu wote hakuna mtu hapa unaishi. Hapa umedharauliwa. Kuna wakati watakaotafuta huko Mukuru kwa Ruben wa kukosa mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakutafuta huko Kayole wa kukosa mahala pale. Wastuke wakae kama amekufa. Asifiwe Bwana. Kuna watu mtapatana na wao wakati maneno yako imefufuka, waseme ni wewe ama sio wewe. Hallelujah. With God all things are possible. Hiyo madharau naona hata akinidharau madharau ndogo ndogo atanitafuta nikose. Waniangalie kwa internet nikiwa Georgia in America. Sasa hiyo naongea kimonimoni. Nahubiria wazungu pamoja na wao. Wanapewa injili na black person. With God all things are possible. Nataka kusema nini mtoto wa Mungu? Mahali watu walikusika, waambie hautakaa mahala pale. Mahali watu walikuweka, waambie hautakaa mahala pale. Kama Yesu amefufuka, hata maneno yako itafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kama amekuendea ama alikuwa anakuombea mabaya. Najua wachawi ni wadogo kushinda wachawi wa kiroho. Wachawi wa kiroho ni wengi kuliko wachawi wa miti. Kwa hivyo mtu alikuombea akakuweka mahali, apate umetolewa mahala pale, atastuka akae kama mtu amekufa, ashindwe ni nani huyo alikutoa mahala pale. Mwambie ni Yesu amenitumania na akasema sitakula shida mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali walikushika lazima Jehova atakutoa mahala pale. Mahali walikuwa wamekuweka.
Walikuwa wamesema hautatoka mahala pale, lakini sababu Yesu amefufuka, hata wewe mwenyewe atume malaika, Mungu atume malaika wake mwenye anakaa kama umeme akutoe mahali walikuweka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Wewe mwenyewe sio wa kuheshimika, wewe mwenyewe amekudharau sana. Walisema hautapita mahala pale, walikusika wakaenda kwa waganga, wakapitia mbinu zote ili ufike mwisho. But nataka nikwambie siku ya leo, Yesu akifufuka, maneno yako yatafufuka. Wenye walikuendea wakae kama amekufa kwa kustuka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Haijalishi wanaona kama hauna kichwa mzuri, haijalishi wanaona wewe mwenyewe kama umerogwa, haijalishi wengine wanasemaga wewe uko na wazimu. Nataka nikwambie my friend, watakuheshimu. Haleluya. Sababu maneno yako lazima yafufuke. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hebu kumbuka hapo awali ushago, mama yako alikuwa mama wa kibarua, na mahali alikuwa anaenda mlikuwa mnadharauliwa sana, lakini wa leo wale watu wanakuja kwenu kuomba unga. With God all things are possible. Mahali walikuwa wamemweka Mungu alimtoa. Yale madharau walikuwa wamemtia Mungu alimtoa. Nao wenye walikusika, nataka nikwambie Mungu atakutoa. Washinde na kukusalimia na akupea heshima cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Watakupea heshima cha nguvu hata kama wao wenyewe walisema hautapita mahala pale, hata kama walisema wamekufunga mpaka mwisho, hata kama wanakulaani ukiwa umesimama kwa madhabahu, one day one time Mungu atafufua maneno yako na atakuheshimu cha nguvu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama umeenda ofisi upate mtu yuko amedharau yako huko. Hakuna kitu madharau kama hiyo. Nakumbuka siku moja kwa huduma kuna mama alikuja, akasikia kuna mtu ana huduma akakuja. Wakati alikuja nikapata ni bosi wangu nikiwa makanga. Akaniuliza, Ngai Karanja, Kaigayokire. Nilikuwa nimwambie ni Maria amekuja. Sababu alikuwa na madharau sana na kutukana kila wakati, ukienda kazi na kutukana vibaya sana. Anakwambia wewe hautajisaidia, uko na akili mbili kama kuku, utatokelezea wapi hii Nairobi? Heri ingekuwa shokora, lakini sababu hauna otherwise unafanya kazi na mikono yake. Pia wenye walikuendea, wenye walisema hautapita mahala pale, wenye wanakuombea maovu, wenye wanakusukuma mpaka mwisho, wakati utafufuka, my friend, watahaibika. Asifiwe Bwana. Ambia mwenzako usiaibike nikifufuka. Mwambie usiaibike nikifufuka. Mahali umeniweka, Mungu amenitoa. Haijalishi unaomba maombi aina gani, tayari nimetolewa na mimi nitakuwa bosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Atakuwa nani? Bosi wake. Hata kama alikusukuma hadi mwisho, wewe utakuwa bosi wake. Wewe hautamsukuma, lakini utampea kazi na utamfanya madharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nasemaga watoto wa Mungu, mtu yote sasa nifanye madharau, mtu anichafue jina yangu, mtu anipiga mawe, hata anipata sasa kufanya madharau, lakini one day one time Mungu asaidie nikuwa bosi wake, pia yasikie hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. With God all things are possible. Waliokusika wakasema hautafunuliwa mahala pale, waliokusukuma wakasema hautaona mwanga. My friend, Yesu akifufuka maneno yako yote yatafufuka. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kushinda hapo ukiogopa, sio wakati wa kushinda kutakuwa namna gani. Yesu ako kwa kaburi na kesho atafufuka. Maneno yako yote ifufuke Yesu akifufuka. Barikiweni sana. Mungu awabariki na awatendee.